Aziz Ki.
Azizi?
Azizi Stefan Ki.
Mimi bahati mbaya au bahati nzuri huwaga mara nyingi yani kuangaliaga tu timu yote ambayo inavaga jezi rangi ile huwaga siangaliagi. Sio siri ndugu yangu. Kwa mfano kama ile jezi yao nimesikia kwamba moja nimekagua kagua juzi kati, kuna dogo mmoja alipotea tu mitaa kwetu pale, watu wakaangalia jezi wakajua alipopatikana. Ukija kuangalia kuna jamaa mmoja rafiki yangu naye wa upande ule alilivaa lile mwili mzito, kumbe kutokana na ile mijumba. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea ile lingine, lile counter book lile na majina mpaka marehemu size zao. Sasa pana. Kwa hiyo mimi na wale vitu viwili tofauti kakaangu. Ukiangalia sisi na wale watu tu mnataka kutulazimisha sisi na wao tu mnataka kutulazimisha sisi na wao. Hivyo ukiangalia wao pale wana mzungu. Wana mchezaji mzungu. Wana msemaji mwenye nidhamu kama yetu sisi pale. Wanaye? Wana CEO mwenye nidhamu, mwenye uweredi wa hali ya juu, au sio? Kumleta rais wa CAF kuja kushuhudia game kama hii si rahisi. Wewe tangu upate akili uelewe mambo yote, ushakuona like kama ile inapiga Ujue jeshi la polisi sijui ana jeshi gani wale, uliona pale wanapiga ile bendi, uliona ile? Tulizoea kipindi kile rais labda anaapishwa na nini. Simba sisi tumewaleta wanajeshi kwa ajili ya watu kuwapa burudani kakaangu. Sisi ndio Simba Blaza, hatuzuiliki, hatukamatiki, hatushikiki, mnyama.
Hebu tutajie kwa kizungu, tutajie kwa kizungu.
Sijui, unajua mimi sijasoma sana kizungu. Sijasoma sana kizungu kwa vile mshamba elewi potelea mbali. Unajua sisi tunapenda sana kuongea Kiswahili. Hata wenyewe wazungu huwa wanapenda sana kuongea Kiswahili. Kiswahili ndo namba moja kwetu sisi watu weusi. Usinitie katika vitu vingine ambavyo vinakwenda tofauti tofauti, au sio? Hata mimi kwenye ibada kule tunaongea Kiswahili. Sasa unaomba niongee kizungu, niongee kizungu? Hapana, ndio maana tukikana Mchina yeye anaongea Kichina, aongee kizungu.
Bana,
Okay, pasi. Tumeona goli la Kibu Denis, lakini tunaona goli la Okwa. Kwa ujumla performance ya Simba siku hii ya leo inaleta taswira gani kuelekea katika mechi yenu ya tarehe 13?
Mechi ile tarehe 13 tumeona, ujue wana Simba wote target yetu kubwa tumuone mchezaji mmoja baada ya mwingine. Hawa kweli wachezaji tumevunja kweli mikataba katika timu zao. Je, unajua ule umati ulivyouona pale ni kipimo tosha kwa mchezaji ambaye anayejua hapa Lupaso. Mchezaji mpira ukija control inakuwaje? Chumba kizima mpaka sitting room au vipi? Tumeona wote uimara wao, uchezaji wao. Ukiangalia kama Kibu Denis ambaye nilimpa jina la B2 Bomba, kuna silaha fulani ni design kama ndege popo bawa yule ambaye usiku haionekani kwenye rada. Tumeona uchezaji wake, tumekuja kumwangalia dogo Kiombo, uchezaji wake tumejua, tumemwangalia mzungu, au sio? Tumeona kila mtu jinsi uchezaji wao wote tumefurahi, tumefarijika kwa sababu ukiangalia mzungu leo kama ana siku ya tatu leo au ya pili kuingia hapa Tanzania, ukija ukiangalia huko hana hata siku nyingi ambazo wamefika hapa Tanzania, au sio? Lakini kwa vile mtu mwenye kuelewa mpira unakuwa unaelewa. Viongozi wetu kwa kweli wametuletea wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, na wapongeza, cha kuwapa sina, bali naendelea kuombea dua tu tufike mbele ya safari na wao wafike mbele ya safari. Ile Simba tunataka sisi nusu finali klabu bingwa au finali klabu bingwa, na uhakika tutafika. Sina pressure aina yote kuhusu wachezaji wangu kakaangu nilivyowaona leo.
Bwana tuseme asante basi mgeni.
Waambie kuhusu pasi.
Pamoja leo pasi hazikuwa nyingi, zilikuwa pasi milioni 10.
Ngapi leo?
Pasi milioni 10 hazikuwa nyingi kivile.